Karibu.
I've got a job for you.
Nina kazi ambayo nataka nikupe.
The vice president's plane has gone down in the Pacific.
Ndege ya makamu wa rais imeanguka katika Pacific.
We're keeping the lid on this. So
Tunajaribu kuangalia tuone namna gani hatujapata position ambayo ilipo.
What a position.
About 140
Kinachotakiwa sasa hivi tunatakiwa tuone kwamba kama kilomita 140 kutoka Costa San Pedro katika Costa Rica.
to do is You'll have access.
Vikosi vyetu vya baharini vijaribu kufanya searching.
In that area, sir. I'll get in contact.
Nataka nifanye kazi hiyo haraka sana, nijaribu kuwasiliana na Admiral ili aircraft carrier ambayo ni destroyer ambayo iko pembeni katika bahari ya Pacific iweze kusogea sogea katika maeneo hayo.
Whatever's necessary to find that.
Aircraft carrier ya Kimarekani ambayo ni destroyer inayobeba ndege za kivita vile vile walianza kujiandaa sasa kuanza kusaka ni wapi ambako ndege hilo ambalo lilikuwa na makamu wa rais wa Marekani lilikozama. Kanda wakiwa na msichana Sharoni, wao wanahangaika kwenye msitu. Pande mwingine msichana Delney naye anajaribu kuangalia ni wapi walikotua, kwa sababu karibu vifaa vyote vya mawasiliano, compass, dira hawakuwa navyo.
Kendall! Kendall!
Kendo we! Kuja sasa. Alikuwa anaitwa Kendo akatandikwa shaba. Kumbe ndani ya kipindi hicho vikundi vya waasi katika nchi hiyo ya Costa Rica vilivyokuwa vinataka kumuondoa rais wa nchi hiyo ya Costa Rica vilikuwa vimezagaa katika nchi yote mpaka pwani ya nchi hiyo ya Costa Rica. Hilo walianza kushambuliwa. Mwandishi wa habari ambaye alikuwa anaitwa Sharoni, mwanadada huyu alikuwa hajui kabisa mambo ya kijeshi. Yeye anajua shughuli ya kutumia kamera peke yake. Angalia. Nenda ukiangalia kwa makini, kwa sababu nimeona watu kwa mbali kama wanasogea sogea, raia hao. Nimemwona upande mwingine, kamata yeye. Kwenda hapo. Piga fimbo nyingine.
Nice swing.
Msitu.
Lower body, sir.
I remember that.
Ndio kazi ambayo msitu. Hatukuja kulemba lemba huku.
We heard gunfire.
Tumesikia risasi. Tumeshafika mtu.
What? Who killed him? We don't know.
Kwa nini umeua?
President?
No.
Mimi Sharoni, mambo ya kuua sitaki jamani.
Can't stay here.
Dada, umeingia msituni hapa, tuko kwenye hatari.
Gotta get to high.
Hakuna kulemba lemba hapa, ni kusonga mbele.
Everybody else is dead. I'll take the point, sir.
Nipe bunduki.
Go, go!
Twende, twende, twende. Mimi sina viatu. Kanyaga, kanyaga mwiba.
Yeah.
Ndani ya kipindi hicho katika kambi ya waasi, baada ya waasi hawa kuwa wamefanya shughuli zao mbalimbali, waliamua sasa kujimwagia maji. Makamu wa rais kama nilivyokueleza alikuwa ni komando vile vile. Alisogea sehemu ambako alikuwa ameweka, walikuwa wamevua nguo zao, wamebakia uchi wa nyama. Akazikuba nguo zao za kijeshi na kuwapelekea wenzie. Kumbuka wote walikuwa kiraia. Nimewaletea uniform na mabuti. Umevipata wapi? Nimeyakuta yanaoga yakitoka uchi hata yatajejua.
Ask your chief. I'm gonna take hours.
Kila mtu atinge.
Couple hours.
We gotta keep moving.
Inabidi lazima tuendelee na safari.
Baada ya kupata combat, tuko barabara ukamwona huyu hapo, shuka kwenye gari, mfukuze mpaka mkamate. Usikose kufika kwa Bwana Amazon Video Library. Utakuta mikanda aina mbalimbali ya Kizungu, ya Kihindi, ya Kinigeria ambayo imetafsiriwa katika lugha ya Kiswahili, hususan zilizotafsiriwa na Rufufu. Bwana Amazon peke yake katika mji wa Tabora, anayeongoza kwa kuwa na VCD, DVD, CD hasa mbalimbali ambazo zimetafsiriwa katika lugha ya Kiswahili hususan na Mkamdara Lufufu. Pigia simu Amazon 0745 11 77 75 uweze kupata picha zinazong'ara katika skrini zenye copy original na zenye sauti stereo. Jiepushe na kununua kanda barabarani zilizoandikwa Rufufu, nakuta ndani hakuna Rufufu, kuta watu wengine tofauti na Rufufu. Amazon unaweza kutumia mikanda popote ulipo katika Tanzania, popote ulipo katika Afrika Mashariki na Kati. Jiepushe na kunyonya kanda katika mitaa, utapata kanda mbovu zenye printi mbovu. Usije ukanunua mbuzi kwenye gunia. Wote mnakaribishwa.